Unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Yes bwana, mambo yanazidi kwenda barabara kabisa, mtazamaji wa Bumu TZ. Sasa leo nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea stori ya Kajala pamoja na mwanamuziki Harmonize. Wawili hawa wamezua mjadala mkubwa sana hususani visiwani Zanzibar, baada ya Harmonize kurudiana na mpenzi wake Kajala ambaye aliwahi kuwa naye mwaka 2022 na mwaka 2020. Sasa baada ya Harmonize na Kajala kurudiana, stori zimekuwa nyingi sana hususani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia mashabiki mbalimbali wakimpongeza Harmonize kurudiana na Kajala, wengi wao wakisema kwamba hii ndiyo kapo bora zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania, wengi wao wakimpongeza Harmonize, wengine wakisema kwamba kapo ya Harmonize na Kajala huenda ikawa ni kapo ya pili kutrendi baada ya kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ambayo ilitrendi zaidi kwa mwaka 2010, 11, 12. Kipindi hicho Diamond Platnumz akiwa katika huba zito na Wema Sepetu. Sasa Harmonize baada ya kurudiana na Kajala ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Insta story, yupo tayari kumvisha pete kwa mara nyingine baada ya ile ya mwaka 2022. Anasema kwamba "If I start talking about my girl, love of my life, siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. Was so happy to see you again at my workplace. Tumepitia mengi, tumekuwa kama ndugu nao. Kwenye jina langu kuna jina lako na kwenye jina lako kuna jina langu. The world is so happy for us. Endapo mkono wako utapokea, I will put a ring on your finger again and forever let's start." Anamaanisha kwamba na kuahidi kwamba ninakwenda kukuvisha pete kwa mara nyingine, and forever let's start, tunakwenda kuanzisha tena penzi jipya kwa mara nyingine. Amekuwa hana furaha kwa kipindi kirefu sana, hususani kipindi ambacho ameachana na Kajala. Tuliona namna ambavyo Harmonize aliweza kubadilisha upepo na kuingia katika mahusiano na Posh Queen, ambayo pia mahusiano yake na Posh Queen hayakuweza kukaa kwa muda mrefu. Wawili hao walikaa nadhani takriban kama miezi 9. Harmonize akatangaza kwamba amekwisha achana na Posh Queen, na Harmonize tangu ameachana na Posh Queen ni kwamba hajawahi kuweka mahusiano yake wazi tena. Sasa hii ni nafasi nyingine ambayo nimeona baadhi ya mashabiki mbalimbali za kumpongeza Harmonize, lakini pia wameweza kumpongeza Kajala kwa kurudisha moyo wake kwa Harmonize, na Harmonize amemsurprise pia kumvalisha pete ukiachana na ile pete ya mwaka 2022. Lakini pia kwa upande wa Kajala, yeye ameshare picha zake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akitumia wimbo mpya wa Harmonize aliyomshirikisha Mbosso. Wimbo huu unaitwa Leo. Jambo la kufurahisha zaidi, wimbo huo Harmonize aliandaa vesi maalum kusifia Kajala. Vesi hiyo Harmonize anaimba akisema, eji fulani imekwenda kidogo, ila sio sana, umri fulani kama mshangazi hivi. Na ni kwamba Kajala mpaka sasa hivi ni kwamba na takriban kama miaka 45 hivi, na akiwa katika ubora wake ule ule, na hiki ndio kitu ambacho kinazidi kuwashangaza mashabiki mbalimbali kutokana na umri wa Kajala, wengi wao wakisema kwamba Kajala kila siku anaonekana kuwa mpya, na hii ndio sababu ambayo inazidi kumchanganya zaidi mwanamuziki Harmonize. Na Kajala amemwahidi pia Harmonize kwamba sasa hivi katika kapo yao hii ameahidi kwamba atakwenda kumzalia Harmonize, na tutarajie kuona Harmonize akipata mtoto wa pili kutoka kwa Kajala. Harmonize ana mtoto mmoja aitwaye Zuu. Kwa upande wa Kajala ana mtoto mmoja wa kike aitwaye Paula ambaye imeolewa na msanii Marioo. Kwa hiyo wawili hawa nadhani sasa hivi ni wakati sahihi wa kuongeza familia. Na chanzo ambacho kilipelekea Harmonize na Kajala kuachana ni Kajala kuto kubeba ujauzito, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa zaidi ambayo ilimfanya Harmonize kubwaga manyanga Kuachana na Kajala na Kajala kaamua kuondoka na Harmonize kuangalia upepo sehemu nyingine, kama ambavyo tuliona Harmonize aliweza kuanzisha mahusiano yake mapya na Posh Queen. Harmonize hakufanikiwa kuzaa na Poshi na baadaye Harmonize aliamua tena kubwaga manyanga. Hatukuona ugomvi wowote kati yao. Sasa ni rasmi tena, Kajala amemwahidi pia Harmonize kwamba panapo majaliwa basi Harmonize atarajie kupata mtoto kutoka kwake na ikiwezekana watoto mapacha. Na Harmonize amekuwa akitamani sana kuzaa na Kajala. Na sasa je, trip hii Harmonize atampa zawadi gani Kajala mara baada tu ya wawili hawa kurudiana, lakini pia Harmonize huku akiahidi kwamba ataenda kumvalisha pete nyingine siku za hivi karibuni baada ya mwaka 2025 kumalizika na kuingia mwaka 2026. Basi Harmonize ameahidi kwamba atakwenda kumvisha pete ya uchumba mwanadada Kajala ambaye mpaka sasa hivi ni kwamba wawili hawa wapo Zenji wakiendelea kurabata kwa ajili ya kusindikiza mwaka 2025 na kupokea mwaka 2026. Mwaka 2025 umekuwa ni mwaka ambao wa tofauti sana. Ukiangalia umekuwa ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia huku mashabiki mbalimbali wakiwa wamejiweka kando na wasanii wa kibongo mara baada tu ya vurugu za uchaguzi ambazo zilitokea siku za hivi karibuni na kusababisha mashabiki kuwatupia lawama wasanii hawa akiwemo Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, Harmonize na wasanii mbalimbali ambao muda mwingi wamekuwa wakikiunga sana Chama cha Mapinduzi hususani katika kampeni, mikutano mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Wasanii hawa wamekuwa mstari wa mbele. Sasa baada ya vurugu kutokea ni kwamba mashabiki ni kama wamewa mind hivi wasanii, mashabiki wakitangaza kwamba hawato fuatilia nyi msanii yoyote wa hapa Tanzania, hususani wasanii hawa ambao ni wakubwa kwa hapa Tanzania. Mpaka mwaka unaisha ni kwamba kuna msanii yoyote ambaye ameandaa show zaidi ya hizi kiki za Harmonize pamoja na Kajala, huku Diamond Platnumz akiendelea kupiga show za nje ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz ameendelea kupiga show nchini Nigeria, nchini Sierra Leone na nchi nyingine kadha wa kadha kutokana na mgomo wa mashabiki kutokuhudhuria katika show zao. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi wawili hawa kurudiana?